Na Kisugu Mikoi tupige na story namna ambavyo ameona yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tuko naye hapa. Mikoi Kisugu, kwema kama kawaida.
Kwema hali, mambo vipi? Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, niko na afya njema. Nimemaliza sikukuu vizuri. Jambo la kumshukuru. Nafikiri jana kila mmoja anajua Sabasaba japokuwa inaendelea. Lakini kipekee nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu, kaka yangu, mzee wangu Albert Chalamila kwa kazi kubwa, kazi nzuri anayofanya. Nafikiri maandalizi yalikuwa mazuri. Yeye kwa sababu ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nafikiri movement ya Sabasaba umeiona namna ambavyo watu walivyokuwa, lakini Chalamila ajiimanisha pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, yeye akiwa kama mwenyekiti. Mimi naamini jambo lilikwenda vizuri, kila jambo lilikwenda sawa sawa. Kwa hiyo lazima tuchukue nafasi hii tumpongeze sana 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 mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia tuendelee kumwombea sababu mimi naamini moja katika kwa mikoa ambao watendaji wazuri basi Albert Chalamila, hongera sana. Mwenyezi Mungu aendelee kupa afya njema kwa kazi kubwa, kazi nzuri. Dar es Salaam tuna enjoy.
Neno lako moja kwa hayati baba yetu, baba wa kapteni wa timu yetu, Mbwana Ali Samatta, mzee Samatta ambaye amefariki na jana ameenda kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Unamzungumziaje mzee Samatta?
Ya kwanza nimpe pole captain wetu wa national team Mbwana Ali Samatta, lakini pia nimwambie katika kipindi ambacho kigumu ndio hichi, lakini hakuna namna kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshasema kulli nafsi zaikati almaut, kwa kila nafsi, kwa kila kiumbe kitaondoka katika hii dunia, kwa maana kwamba kitakufa. Lakini kimsingi nikimzungumzia mzee Samatta, mimi nimepata bahati ya kuishi Mbagala Kimbangulile pale maeneo ya shule. Kwa hiyo ni mmoja wa wazee ambao mimi nafikiri ameacha icon kubwa sana katika maeneo ya Mbagala. Ni umri wake ulikuwa umekwenda, lakini kuna muda mwingine unaweza kusema ni kijana wa miaka 15, 20 mpaka 25 au 30. Maanake muda mwingi alikuwa anapenda kukaa na vijana, muda mwingi alikuwa anapenda kuwaasi vijana. Mimi nafikiri ni pigo sana kwa watu wa Mbagala. Mimi naamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atamweka mahali pema peponi, amini mzee wetu.
Kisugu, msimu umemalizika, tumeona vurugu zimekuwa nyingi sana, press conference nyingi sana za mashabiki wa Simba, wengine na influencer wakitoa maoni yao kutokana na msimu uliokuwepo. Kwako unazungumziaje klabu yako ya Simba na mwenendo wake? Mmefeli kama ambao wengine wanaamini, ama nyie mmefaulu? Lakini pia neno lako kwenye uongozi.
Ya kwanza lazima nikiri hizo vurugu zote zinazotokea kwamba mimi naziona, lakini pia nikiri kama ulivyosema Ali kwamba ligi ya NBC imekwisha, kwa maana kwamba Simba mwaka wa 4 bila kuambulia taji lolote, kwa maana ligi ya NBC au Azam Federation nani CRDB Federation Cup. Yako mambo mengi ambayo yanazungumzwa, mimi siyapingi na wala siyakatai, kwa sababu kwanza huwa desturi yangu siku zote naheshimu mawazo ya mtu. Kila mmoja na mtazamo wake katika jambo, na ndio maana hata mtu ukienda dukani huwezi ukakuta aina moja ya simu inauzwa kwenye duka, japokuwa zote zinafanya kazi aina moja zinazofanana. Kwa hiyo kila mmoja akitoka nyumbani kwake ataona nikienda kuchukua simu aina fulani kwangu ndio itakuwa nzuri, na kila mmoja anatamani ya kuchagua. Lakini kimsingi mimi ukiniuliza Simba imeferi, nitakwambia Simba haijaferi, isipokuwa Simba imekosa ubingwa wa ligi ya NBC. Maana yake leo unapokwenda kuzungumzia Simba unakwenda kumzungumzia mwana fainali wa shirikisho barani Afrika. Lakini pia unapokwenda kuizungumzia Simba kwenye ligi ya NBC tumeshika nafasi ya pili. Ukiangalia namna ambavyo tulivyopambana mwaka huu, kuna kwa prove tumesogea kidogo tofauti ya miaka miwili mitatu nyuma iliyofanyaje iliyopita. Lengo lilikuwa kuchukua bingwa. Huwa nasema na nitaendelea kusema, kuna muda mwingine yawezekana timu bora ikakosa kuchukua ubingwa unaogombania. Mimi naamini kwangu Simba ni bora, na ubora wake ni huu: goalkeeper namba 1 bora anatoka Simba Sports, mfungaji bora anatoka Simba Sports, kocha bora. Mimi naamini wanaokwenda kufanya chaguzi ni watu makini, basi Fadlu Davids atakwenda kwa bora. MVP Jean Charles Ahoua, mimi naamini watu makini waliokwenda kupewa dhamana anakwenda kwa bora.
Na labda hali nikuibie siri tu. Wanacholalamika wana Simba wenzangu pamoja na mimi, kinachotuumiza ni kufungwa mara tano na mtani. Huo ndio kweli. Na ndio maana leo nafika maana asilimia kubwa mashabiki wa Simba wanamwataki mwenyekiti wa Simba. Wao wanaamini kwamba mwenyekiti kulikuwa na jambo kubwa anaweza kuifanyia Simba. Lile jambo ambalo wanaliamini wamekosa, maana yake maneno unayomwambia kwamba tuliamini unatupa, maana yake umeshindwa kutupa. Ili kelele zisiwepo, maana yake lazima wape kitu ambacho wanafanyaje, wanachokitaka. Maswali yamekuwa mengi. Wai Kisugu asemi, yako majina mengi yanakuja, Kalambishwa, Chawa yule, Kunguni. Lakini ukweli ni huu, japokuwa ni mchungu na watu utawaumiza. Tukikubaliana wana Simba wote Simba imefeli, basi Simba ikufelishwa na mtu mmoja, Simba imefelishwa na management yote ya Simba. Nirudie, nimeleweka. Tukikubaliana kwamba Simba imefeli, sikiliza vizuri. Tukikubaliana kwamba Simba imefeli, hakufeli mtu mmoja, imefeli management yote ya nini? Ya Simba. Kwa sababu mimi ninachojua kuna maamuzi mengine yanafanyika na bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Huu ni ukweli, lakini utakuwa mchungu, baadhi ya watu watanikataa, wache wakatae, lakini ukweli mimi nasema. Niko tayari kuwaunga mkono wana Simba duniani wakisema tuandamane, uongozi wote wa Simba utoke madarakani.
Hadi Mo Dewji.
Lakini wai mmoja, hoja inakuja mmoja, kwa sababu tumemchagua. Hatukuchagua mmoja kwenye kapu, tukwenda kuwachagua watu saba. Tuwageuke wote, tuambie nyote mfae, ondokeni. Huo ndio kweli. Lakini kuna muda wana Simba tupambane, tuepuke maisha ya propaganda haya. Leo tunaaminishwa wana Simba, tunakubali kwamba Simba si bora, tunaaminishwa, tunakubali.
Na nani sawa wanaoaminisheni?
Wataalamu wa propaganda wanakaa wanaaminisha watu Simba timu ya kawaida, Simba sio bora, Simba ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika. Huko tunapoambiwa sisi ni bora watano, hawa wale vizuruda nao walikwenda. Sikiliza maneno ya kunukuu haya na ya nukuu,
Kutoka kwa nani?
utamjua kwa sababu swaiba yako. Tuna mechi Jumamosi. Kuna watu, kuna kichaka wanajifichia sana kuona wao bora, kwa sababu kuna kichaka wanajifichia. Tunakwenda kukikata kile kichaka na sisi tunakwenda kuwa bora watano katika bara la Afrika. Unamkumbuka? Huwezi kumkumbuka kwa sababu wa jina wako. Maana yake kuna sehemu lazima ukisimama kwenye ubora. Dhamira ya Simba, malengo ya Simba, target ya wana Simba, kuona Simba yao inakwenda kufanya vizuri na Simba inachukua mataji, tuko pamoja katika hili.
Kisugu, kwa uchache tutizame uchaguzi wa TFF, majina yamerudi. Rais Karia peke yake ndio.